Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni katika hii channel, tafadhali usisahau kusubscribe. Video ya leo ni video tofauti kama mnavyoona, sio video ya mapishi. Leo tutaongelea vitu 10 muhimu jikoni. Nitakuwa na series ya hii video, lakini hivi vitu vitakuwa vinakuja katika segment tofauti tofauti. Vya leo ni basics, ni vitu muhimu kama jina lilivyo, vitu 10 muhimu jikoni kwako. Okay, kitu cha kwanza muhimu sana jikoni kwako ni sufuria. Sufuria, na ninashauri sana ziwe ni sufuria tatu zenye mifuniko yake. Sufuria tatu, kama moja utaifanya ya ugali, nyingine utaifanya ya wali, nyingine ya mboga, lakini sufuria tatu kuanza tu, ukiwa unaanza sufuria tatu. Watu wengi wanapendelea mbili kuanzia, lakini mimi nashauri tatu, sufuria tatu zenye mifuniko yake. Okay. Kitu cha pili ni frying pan. Okay? Frying pan, nashauri uwe pia na frying pan tatu jikoni kwako, ambayo moja inakuwa ni karai. Okay, karai nimeweka kwenye section segment I mean ya frying pan. Kia kwanza iwe karai, ile karai kama unaweza ukachomea chipsi, unaweza ukachomea mandazi, unaweza ukachomea nyama. Na pili, na shauri uwe na frying pan ile kubwa, iwe deep kama, okay, kama hii inayoonyesha hapa katika hii video. Hii ni frying pan unaweza ukapikia, ukachoma bado mandazi, ukachoma chapati, unaweza ukapikia hata mboga na wali. Okay? Na frying pan ya tatu ni ya ile flat ambayo unaweza ukatumia kwa ajili ya chapati, kwa ajili ya mayai, kwa ajili ya kuchomea nyama kama una kwenye oven, unaweza kwenye jiko la gesi ama la mkaa, unaweza ukatumia hizo frying pan zile ambazo ni flat. Kwa hiyo kama vitu vya kwanza jikoni kwako, unaweza ukawa ukajitahidi ukawa na frying pan tatu. Kitu cha tatu cha kuwa nacho jikoni kwako ni visu. Na kwenye visu pia nashauri uwe na visu aina tatu. Najua tuna katika watu wanaouza visu kuna seti ya visu vile unakuta ni 24, sijui ni 12. Ni sawa kama una uwezo ama kama unapenda hivyo ni sawa, lakini muhimu ni visu vitatu tu. Kimoja kiwe ni kile kikubwa ambao wanakitaga chef's knife kinakuwa kama hiki. Okay, this chef's knife ambayo hiki unaweza ukakatia vitu kama mboga, ukachop mboga kwenye chopping board special, kiko vizuri sana chef's knife. Ukiwa nacho hiki, ukishakuwa nacho hiki kikubwa, uwe na kile kidogo, uwe na kisu kidogo labda kama hiki, uwe na kisu kidogo ambacho utakatia matunda, unakatia vitunguu, vitu vidogodogo kama nyanya. And then kisu chengine ambacho ni muhimu na nadhani ulikuwa hujui, mimi nakiitaga kisu cha mkate ambacho ndio hiki hapa, kinakuwa na meno ya hivi. Mimi napendaga sio mkate tu, vitu ambavyo una bake, wanasemaga kisu kinachotumika kwenye vitu vya kubake sio mkate tu, hata keki na wengine hata nyama wanakatia hivi visu. Okay? Kwa hiyo visu. Nimesha lost track ya namba, kwa hiyo tutaenda tu hivi hivi. Kila kitu nilikuwa nimekiandika. Kila kitu kimeandikwa kwenye, okay, you can see really. Namba 4 ni bakuli ama beseni. Kama una uwezo sana unaweza ukanunua bakuli likawa ni bakuli la kioo, lakini bakuli ama beseni. Kama mimi nikishauri ungekuwa kama hili, kama unaweza. Kama unaogopa hapa kupasuka nini nini, then get yourself beseni. Beseni basi la plastiki kama hili. Hii itakusaidia kwenye kukanda unga, kwenye kuumua unga, itakusaidia pia kwenye kukatia mboga mboga zako, matunda kuoshea, itakusaidia pia kwenye kukatia nyama kama unataka kukatia nyama, ama naye kama ukiwa na la kioo, hii pia ni serving dish, unaweza ukapakulia huku chakula, okay, ukatengenezea huku kachumbari ukawekea mezani. Kwa hiyo ukiweza ukipata la kioo na la plastic, that's nice, lakini hata ukianza na la plastic lifanye kazi zote za jikoni, then that's nice too. Kwa hiyo uwe na bakuli, bowl, okay. Kitu chengine ni drainer. Okay, nitawaonyesheni yangu nimetoka kuitumia sasa hivi. Drainer. Okay, mimi nasema drainer, unaweza kusema ni drainer ama ni chujio. Okay? Lakini hichi ni muhimu sana jikoni kwako kama unapenda especially kukaanga, kama ni kwa ajili ya chips, kwa ajili ya nyama. Hii ni nzuri sana. Si mnaona ina haya matundu ambayo yanasaidia kudripia kwenye kuoshea.
Kuoshea mboga za majani, matunda, unaweza ukaoshea tu hapa na maji yakatoka tu. Yaani ukaweka bombani, ukaoshea kutokea bombani matunda, mboga, nyama, ukaoshea kutoka bombani na baada ya hapo muda ukaacha tu, ukaiweka sehemu ikachuruzika tu maji. Baada ya hapo ukarudi hapo kwenye kukatakata ama kwenye kuweka kwenye fridge. Kwa hiyo kuna kuaga na ya plastic kama hili na kuna kuaga na ya chuma. Ya chuma ni nzuri zaidi kwa sababu unaweza ukatumia pia kwenye vitu sasa vya moto kama chips, maandazi, ukiwa una kachori, vitu vya moto, vitu vya mafuta kuepulia apart from kusuuzia. Na hii ukiwa na plastiki sio sana kwenye vitu vya moto, lakini haishauri sana. Although sometimes najua kwenye channel yangu mnaonaga nabadilishaga tu. Ukiwa nayo hii ya kwanza, na kama unaweza then unaweza ukawa nazo hizi mbili kwa pamoja, hii ukaitumia kwenye kuchujia sasa kwenye bombani kama kuoshea viungo, nyanya nini kutoka sokoni ama yes hivyo. And then hiyo ukaitumia sasa kwenye kuepulia vitu ambavyo unakaanga jikoni kwako, that will be nice. Vijiko. Kwanza kijiko namba 1 ni vijiko vya kulia. Hiyo ni muhimu, wote tunajua kwamba jitahidi uwe na vijiko vyako vya kulia. Pili, kijiko cha kupakulia wali, mboga mboga. Kijiko cha kuepulia vitu vya mafuta. Uwe na kijiko kama hiki, kinasaidia sana kukiwa unaepulia vitu vya mafuta, means mafuta yatakuwa yanachuruzika, hautapeleka vitu yani mafuta pembeni kwa sababu yatakuwa yamechuruzika. Kwa hiyo jitahidi kuwa na vijiko vya kulia, kijiko cha kupakulia wali, mboga, kijiko cha kuepulia vitu jikoni. Hiki unaweza ukatumia both kwenye wali na kwenye mboga, unaweza ukawa navyo viwili kama hivi, and then ukawa na hiki, and then ukawa na vijiko vyako vya kawaida. Kwa hiyo unakuwa na cha wali, cha mboga na cha kuepulia vitu kwenye mafuta na vijiko vyako vile vya kulia. Kwa hiyo vijiko ni muhimu pia. Kitu chengine cha kuwa nacho ni miko, mwiko, miko. Okay, I think so. Okay, ugali kama huu unakuwa ni flat hivi kwa sababu ya kusonga. Kwa hiyo na mwiko wako kama huu wa ugali, uwe na mwiko wako wa size wa kati ama mkubwa mkubwa kama hivi wa mboga, uwe na mwiko mdogo. Mimi napendelea mwiko, lakini huu sio important sana, lakini unaweza ukaanza na miko yako miwili kama hii hapa. Okay? Miko miwili tu ukawa nayo na ikatosha tu wa ugali. Hata wali unapikia vitu vizito vizito unapikia, na hii utapikia vitu kama mchuzi, mboga unapikia. Ukiwa na huu mdogo pia itasaidia zaidi, lakini miko miwili. Na kitu cha mwisho ni vikombe, na vikombe nimeweka vikombe vya chai na glasi. Uwe na vikombe na glasi, jitahidi uwe na vikombe na glasi. Glasi kwa ajili ya kunywa maji na vikombe kwa ajili ya chai, kwa ajili ya uji, hivyo. And then hapo hapo kitu chingine cha kuongezea, uwe na bakuli. Bakuli kwa ajili ya supu, kwa ajili ya kukatia katia hata vitu vyako wakati unataka upike, unaweza kutumia haya mabakuli. Sahani. Sahani tu. Uwe na sahani haina size. Uwe na sahani zako tatu without size, uwe tu na sahani. Okay? Kwa hiyo guys, hivyo ndo vitu muhimu. Nadhani ni 10 ama ni zaidi ya 10, lakini tuseme vitu 10 muhimu jikoni kwako kuwa navyo wakati unaanza, ama hata kama tayari una jiko, unaweza kuwa na vitu vingi lakini kuna kitu hapo unakosa. Kwa hiyo tutasaidiana. Kama kuna kitu kingine cha kuongezea, please comment hapo chini, ningependa sana kujua ama tungependa sana kujua wote kwa pamoja. And then video zingine za jikoni, achana na hivi vyombo, tutakuja pia kwenye appliances. Kwa hiyo stick, na kama wewe ni mgeni subscribe, alafu bonyeza kengele pembeni ya subscribe button ili kila ninapo upload videos uweze kupata ujumbe. Kama kawaida, tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.